Mmezungumzia upatikanaji duni wa mafuta ya kinga kwa ajili ya watu wenye ualbino. Ninafahamu mafuta hayo yameingizwa katika mnyororo wa ugavi wa manunuzi ya dawa za MSD. Ninatambua pia kuwa upatikanaji wa mafuta haya unaweza kuwa si tosherevu. Nichukue nafasi hii kuzielekeza halmashauri za wilaya zote nchini kutenga bajeti ya mafuta hayo, na ofisi yangu itafanya ufuatiliaji wa karibu wakati wote kwenye vituo hivyo vya afya. Maafisa ustawi wa jamii wahakikishe takwimu za watu wenye ualbino zinapatikana katika maeneo yao kwa ajili ya kupata huduma muhimu. Kwa sababu usipojua tunawahitaji kiasi gani, wako idadi yao ni wangapi, usipoyajua hayo si rahisi ukawahudumia ipasavyo.
Kati ya saratani ambazo zinaongoza kwenye kundi hili la wenzetu wenye ualbino ni saratani ya ngozi, na sisi tukaona hii kwetu iwe ni fursa ya kusogeza huduma za kufanya uchunguzi, kutoa elimu na kufanya vipimo mbalimbali ikiwepo saratani ya ngozi. Tumekuja na timu ya madaktari bingwa bobezi na wauguzi, na katika kipindi cha siku hizi tatu tumeweza kuwapima watu 370 na zoezi linaendelea, na kati ya hao watu 34 wamekuwa na mabadiliko ya awali ya viashiria vya saratani.